Rieta. Santi tena basi ndugu daranko anti Biblia kamze jimisaika kama kawa uride, kumbe leo hii nakwambia nituje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Ruga kama kawa uride huanga nakwambia pale basi leo hii ni Kivietnamese. Mimi na Braddock tulikuwaga pamoja. Wazi ni dema tambulikanaye pale basi na jina Margaret Anna Guyana. Kama kawa aliweja kuandalia filamu itambulikanayo pale na jina Abduction wakiwa pale na akina Scott Adkins, lakini leo hii Rieta kachonjo kaseti kasquare, kwani leo hii nakuambia ni Tracers East, yani aka Triskegate ukilipenda. Walana introduction mdogo mdogo already, kumbe moja kwa moja pale tunadunda side za Vietnam, pahali na penye kumbe already hapa kuna ngoride makosa chaki tumzai hapa, kumbe sasa ni tuje kunja kunjwa mami hapa already alikuwa ngani mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wale wa yani wana special forces, kikosi kilichokuwa pale basi kina deal na uraguzi wa madawa za kulevya. Cheki walala majangiri leo rede, kumbe tata mtakipata cha mtemakuni rede, kumbe this time ukicheza cheza kagua lolo lala. Bahati nzuri ni kwamba kumbe already kweli kwake Meja Ann Guyana already kumbe tata pa kweli alikuwa na backup ya msee atambulikanaye pale na jina Commander Ming.
Có được không? Biết bao nhiêu lần anh nhận được bản tường trình về việc em tự ý hành động.
Wazi wasikia ruga kawaida pale nikakwambia ni Kivietnamese, lakini kumbe wazi kabisa ndo mimi niko hapa, yote tuje kuchambua chambua tukiwa pamoja.
Anh nghĩ
Walandi ruga ni kwamba kumbe already tu, yani Taisata ndo title ya movie. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, mami kama kawa already amejulikana sana sana akiwa ni kama meja, job yake pale kumbe ni kuja kufanya kazi akiwa solo.
Hết đất, chuẩn bị. Chạy.
Riata na kidana wakati kumbe hayuko busy. Sasa ndio sana wakati already wanaume huaga wanaumia. Angalia hawa ni kamjeshi wake wenye kumbe sasa hivi amewaamini sana na already yani na already kumbe kwa sasa hivi ngori zikiweja kupata kutokelezea mami anakuanga ridho tena, kumbe hawa wasendie huaga wanamuwekea backup. Kagua lazima aweje kuwafunza vizuri. Cheki walala kwa ujanja ujuzi na kuambia pale kumbe sasa hivi Meja Guyan ama Meja Ann Guyan hapa si tucheke Walandi gafra pale kumbe ni aje Komanda Ming aliingia area na akamshoni kwamba kumbe hapa kuna stakabadhi za kikosi fulani pale kitambulika nacho na jina Wolfgang. Wana Wolfgang wameshirikiana pale na maauction ya fulani, kwa sababu ni kwamba kumbe inasemekana kunazo burugo zenye kumbe kwa sasa hivi zitaweza kuuzwa upande wa pili pale kule kwa auction. Kwa hivyo mami kupatiwa zile stakabadhi na aweje kuzipitia. Kagua saidi za auction hapa tunawapata mabilionea. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe ni aje ka auction ya kwanza haka kamehogwa kakaanza kudai ni kwamba kumbe already hapa hivi kuna burungo iliyo na yani na miaka 200. Ni bronze fulani yenye kumbe sasa hivi iliyokuwa ni ya kitambo sana, lakini hiyo already ilikuwa gabrathi pale na kuambia ni cover up. Cover up ya kwamba kuna biashara yani hafifu inaendelea hapa kidogo. 1 triệu. Right, kitu ilianzia pale 500,000 na washenzi wakaanza kuchukua pale vipango sana sana. Kawaida pale unacheki hapa kuna kike na jina Fong, hatari kubwa, ndugu yake ni Rock, mmoja miongoni mwa waliokuwa wadosi wa kile kikosi cha wana Wolfgang. Kidogo mami waliangaliana na brother yake moja kwa moja ni aweje kuingia mpaka upande wa pili pale kwa camera center. Angalia kumbe kule kwa control room wasena wao wako serious. Ehe. Gafra Kinuthia naye ni mpenda mamanzi, huyu ni fisi. He, nikinyathira kiorore gitire guku. Lakini asiwe na habari unakwambia ni mofaya. Ukabawe. Kajamaa cheki muda si muda kamekunja kunjwa wale wengine cheki umami nakwambia pale kumbe ni moto wa kuotea habari meja wa habari hatari kubwa. Kisha already hapa hivi ni aje boy wake naye ni aweze kuingia moja kwa moja mpaka pahali na penye zile artifact oriji waga zinawekwa baada ni ya kamera zizimwe, akaweja pale kumwandikia message chali yake. Kisha mara that already kumbe una barini aje mami naye pale ana meja yuangalia zile story na akaona ufala mang'a akona bude upande wa pili, akajua huyu ni mmoja miongoni mwa wale majangili. Mũndũ ũcio athiĩ kũ? Wote mama enda wapi? Gafra gafra cheki upande wa pili already hapa hivi manze pale kuna huyu jangili pale kauzi atambulikana pale na jina Mr. Twist, yani Tuirak, tutakuja kumuelewa ye mwenyewe. Kumbe sasa ndiye organizer wa hizi auction. Kidogo jua ni kwamba kumbe already hapa kuna moja kati Ya zile statue zenye zilizokuwa already majangili wamelipwa na wanazihitaji. Soja oka wa kagua manzeka soja hapa, kumbe nikawekelewe vita kichapo ni cha mbwa mwizi ni aje brother. Kisha na maana already kumbe jangili ni aje kule kwa phone yake akona nini lebo ya ile statue na kuangalia likawejo kuona sawa statue yenyewe ni ya dhahabu, lakini kumbe chenye imebeba ni muhimu hata kuliko pale ile dhahabu ile statue yenyewe iko. Kumbe hapa nako unacheki ni aje kwa auction bado kumbe sasa hivi inazidi kubambanare wazi wazi. Wasiwe na habari already, nikakwambia auction ilikuwa already pale, kumbe sasa ni biashara ya kufichanisha majangili venye wanafanya kazi. Ghafla ana meja alikata kauli, kumbe sasa hivi ni kuja kuchomoka upande wa pili, kuja kuangalia ule fala mangamenda wapi chizi, na amechukua ile statue this time ni kuchomoka chomoka. Ghafla lololo la la kama midunda inadi alipatanga woishe Kinuthia wako tagima 10. Ghafla this time ni kuja kuita backup kisha na maana already this time akadai ni kwamba hapa kuna majangili wenye kumbe this time wanafanya biashara hafifu. Ghafla lololo lala kule kwa corridor tata kagua ateki gwathi atia mundu ucio ri niki ekira ikonia. Ghafla Kinuthia ni wewe walala kabura pale, kumbe sasa ka boyfriend nikaelewe. Kasiwe na habari, huu ni Meja ayu ajulikana pale basi kwa jina Meja Anguyan. Jesu muthaka ndoka nguthoguo ndinaciarwo ira walala kajangiri Jesu muthaka uyu kari u kichapo ni chombwa mwizi gafra kabla toe bude mamini expert gafra we wathiĩ kũ? Rrr, gafra kumbe una habari demu yake naye Fong alikuwa amemtegea kwa gari waondoke kidogo ati magai ucio ni chari yangu wa guguo kuangalia hakuamini Kinuthia na niguo ngũtambũrĩte mwara kai yani umegongwa hivyo bro bro. Naye Roko alikuja hapa sasa ni amchukue sister yake bio bio na aweje kumuingiza kwa gari, sababu already kumbe plani za majakiri zimefifia. Kagua plani imedidimia mara moja, kumbe this time ni moja kwa moja weweje kuchomoka chomoka dadi, lakini mwenye amesimamisha ile story already hapa ni kike wetu na jina Anguyan. Kidogo baadaye kumbe kuna habari ni gidhana wakati kama mi pale yuwa udaudwa baada pale basi kumbe Tanzania kuja yani kuhusika kule kwa kile kisaga. Wacha Komanda Ming aweje kudunda inadi bado. Elewani kwamba kumbe Komanda Ming anamjali sana pale kike wetu na jina Meja Ana, sababu ni kwamba kumbe wametoana bali tangu siku na nyakati za academy.
Lần sau đầu một mình.
Yes, umeumia. Na mbona kumbe sasa uweje kufanya kazi peke yako? Kila mara na wakati uanga na kuambia lazima uweje kuogoja backup, lakini kiki akaja kudai hapana.
Thành.
Lazima kumbe sasa tuweje kupeleleza sana sana hawa majangili wenyewe. Mbona walikuwaga na haja na ile statue yenyewe? Kumbe sasa hivi dhamana yake ilikuwanga ni milioni 1, lakini dhamana yenyewe haikuwaga inatosha majangili wakufe. Ghafla Fong hapa kumbe sasa anakunywa kilulu nini ndindikagirira makari nginya ngakua aka kiu kĩirĩtu gĩtingĩnjũragĩra mwendwa kidogo. Kuna bari namna gani ya paroka lidunda inadi this time ni kuja kumtuliza sister yake, lakini kairetu hataki kutulizwa, anataka pale basi kuja kupiga muzika mpaka akufe, ati ni kutuliza mahasira. Iga ngirathi ũranjĩra njige ngirathi thĩ na ndĩna mũcinga tiga bangi nĩ ũgũkua. Hei kotari na bata mahũri maku ĩno rĩ ini rĩkũgwanda tiga bana ni atia kidogo kama mia nadai hapana, huyo mwanamke lazima ashughulikiwe. Bro akadai ni aje, lazima na mimi pale nita make sure huyo jamaa nimemshughulikia.
Đây là biểu tượng của băng đảng sói.
Right. Saidi the other, asante sana pale kumbe kwa intelligence ya kikosi cha makarao, sababu ni kwamba kumbe walija kujua hiki kikosi kinajulikana jina Wolfgang, na already pale kuna lebo yenye uaga pale kina yani kinatumia. Huyu jamaa wao anajulikana jina Tian. Lakini ako na girlfriend yake atambulikana pale na jina Fong. Fong si mnoma. Sababu ni kwamba kumbe demu mwenyewe sasa ako na mdosi wa kile kikosi na yule mdosi atambulikana pale basi na jina Rock kidogo. Hapana, alioja kudunda na kadai hapana. Mbona waibe hii statue? Si statue ilikuwa na haja, cheki. Kilichokuwa ndani ya statue ndo kilikuwa na haja buda. Kagua. Diamond. Manzee zilitiririka pale za takriban milioni 50.
Na ni kumaanisha ni kwamba majangili wenyewe kumbe sasa hivi hawatawaiweza kufa roho mpaka waweze kupata kuona wamezirudisha zile diamond, lakini ukachekiniaje ziko mikononi tata mwa makarao. Kidogo hapa kumbe na bari mamialo ya kumuonyesha Morio chenye iko ni kwamba kumbe already kweli lazima tuweje kuwazima hawa majangili, walakini kiki akaja kuonyeshwa tulia, sisi wenyewe pale ni wana special forces waga tunatoa pale sheria na masharti kutoka juu. Side the other majangili nao kumbe this time wale kupatiwa kibarua na this time una barini aje kanyingi ndio una mdomo. Mimi nakuanga mnoma sana kwa Facebook buda, nishapata picha ya huyo dem ati ni karao sijui huo ni Guyan ati bwana special forces kwanza ni meja, huu ni mnoma.
Đặc nhiệm. Không hiểu sao Hiện
Wolala. Baada kumbe sasa ni ya Roku kuweza kusikia huyu dem ni mwana special forces tena pale basi ni serikali, akajua vizuri kumbe magaidi na serikali huaga wanaguarana guarana. Kwa hivyo lazima apate kumtuliza sistake kabla kumbe mambo ni yaweje kuwa mabaya. Saidi the other. Elewa ni kwamba kumbe already kweli yani kweli yes kutuika mĩciĩ ni ndogo. Kike wetu alikuwa hapa hivi na brother yake. Na brother yake kawaida pale basi kumbe ni wale vijana wanakuaga kweli na ugonjwa wa epileptic, ukilipenda zaidi hakuagi sawa. Ako na miaka 14 lakini bado ni kama mtoto mdogo. Kijana atabulikana pale na jina Ming. Mami kuja area alioja kupata TV imefunguliwa, milango imefunguliwa pia, na huaga namwambia Ming kila sana wakati saa ile hayuko hakuna kuona TV. Ni aje? Mos mos kidogo hapa kumbe sasa nikuja kutima, yani kuzima runiga. Kehe hakuaga yuaona kitu anaona, yani anaona TV mchereneke. Maita maigana ngwirite ndukanone TV itari guku. Kina na dai hapana, manzeni aje mami. Ah, we sister umenikalia sana. Ninataka kuona tinji, tinji. Hakuna we tiga bangi. Alright. Nikakwambia pale anakuaga pipi. Alright. Lakini bahati mzuri ni kwamba kumbe Ana anajua kumtuliza pale brother yake. Aje maneno toka. Kama mi wewe ni wetu atigeirwo ni aciari, jua ni kwamba kumbe wazazi wake walikufa pale kumbe kwa ajali ya barabara miaka 5 iliyopita. Kihia anapenda aeroplane sana. Kwa hivyo kumbe amenunuliwa aeroplane ya kila aina. Kike naye kama kawa already jioni yake pale kwa sasa hivi ni aweje ku make sure ni kwamba amemwangalia brother yake na vile vile yes job nayo kumbe kwa sasa hivi ameituliza. La la la. Yes, kamsosi pale ni aje?
Giới này vắng đi những bông hoa, bạn sẽ tự hỏi tại sao trong khu vườn không có người dẫn lối. Người ta sẽ ngạc nhiên hỏi lại, người dẫn lối nào? Bạn sẽ từ từ nói.
Safi.
Đó là
Waona nini? Huyu mtoi nikakwambia kube anakuaga pipi. Yaani ni wale watoi wanakuaga na epileptic, lakini mami huyu hii ndio tu ile familia amebaki nayo, kumaanisha ni kwamba huyu toto ni mtu wa maana. Kwa hivyo lazima mtunze na muangalie kwa, yani amwangalie pale kwa umakini. Abokome. Wacheki hata namuosha tu. Yes, ni hega. We koma koma. Tukaria rũciũ. Safi. Baadaye kuzima nari asiwe na habari, kumbe amewekewa death warrant pale na mbogi la kikosi cha majagiri. Sana sana yule dem atambulikana na jina Fong. Wa ame make sure ni kwamba kumbe already Ana ameona kaburi. Ni kubaya. Lolo lala. Kagua. Mami upande wa pili kumbe akajua kushindwa, mbona sikufuga hii dirisha? Makosa. Kwenda pale kupijo, yani kwenda kuifuga fuga. Uishi maskini pale kumbe anachunga zaidi. Makosa. Ati ene murage. Brother, brother. Inakwambia ni noma re. This time kike hapa kumbe this time inaweza kupata kujitetea. Ndugu. Kufa ngui. Eneke orimo saitan. Hey, mugoroki. Riet. Bahati nzuri ni kwamba kumbe Kanyingi aliweza kubambwa. Elewa ni kwamba kumbe sio pale basi sana sana majagiri waweje kuja kuwashambulia makarao, na ikabidi already kumbe ni aje msee mwenzetu hapa hivi meja kuja kudunda inadi aliweja kuelewa bobo. He ni kwahitana. Agikorwo maragukora nginya gwaku itikia nima nduri na munyaka winaguo. Lakini kidogo kumbe supu akaweja kudai hapana.
Hawa shenzi sana sana already kube, si sababu eti niliweja kuingia upande wa pili pale kwa auction, inakaa kuonekana ni kana kwamba wanafikiria ni aje nilikuanga najua ama kube kuna kitu chenye najua. This time lazima mamia weje kuwekewa ulinzi sana sana sababu ya brother yake pale ni kubaya dugu ndo kamake kairetu.
Thì phiền nhau đến đây lúc em đi vắng.
Riet, mimi nikiwa pale kama komanda nita make sure ni kwamba kumbe kuna makarau wawili wenye wanapiga ndirau kila sana wakati area zenyewe hizi hapa manyumbani kwako. Wow. Santi sana. Huoni ulinzi, lakini kumbe sasa hivi nakwambia manze, si security ya kutosha saidi the other kwake kama mi. Angalia. Lock naye kama kawa nikakwambia pesa kwake. Yes, zinakuanga manze zinatiririka vinoma sababu uanga na deal pale na wale wase wa diangara diangara. Hapa kuna chizi mtani atambulikane pale na jina Kien aka Romeo. Buda tumezipata. Cheki. Kumbe madawa huaga zinatoka upande wa pili pale saidi za Colombia. Na ukweli ni kwamba kumbe huyu jamaa na jina Kien anafanyaga kazi vilivyo, lakini hapa kukasemekana already kumbe kuna wase wanatupiga bafu chafu kikosi pale kitambulikanacho na yani kwa jina na kina, yani kwa jina na jina akina Hong. Neguo kwenda we saitani huyu. Mbona uweje kumshambulia yule mwanamke na nilikwambia hii story yote yenyewe kumbe mimi mwenyewe nitaituliza.
Chồng em!
Im ngay! Mày đừng vì chuyện riêng.
Right, we mwanamke unaharibu nini? Biashara. Na hata isipokuwa wewe ni sistagu, kama ingekuwa mtu mwingine ningeua. Wa, ni kubaya. Rock, hapana shughuliki ya biashara dadi.
Lâu lâu. Mày lo vụ này cho anh.
Yes, make sure ni kwamba kumbe wanahong wamemalizwa na kumbe wametulizwa, biashara ni yetu sisi wenyewe hapa kwa hii territory. Cheki, Kien. Nikakwambia ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe wale maroyo kwake huyu kauzi pale na jina Rock safi. Kumbe ni aje wanahong na wao ndio hawa. Kidogo kidogo kumbe this time pale wanasafisha madawa za kulevya, lakini kidogo hapa hivi wakaja kuja kule kwa barabara wakaja kumpata haya. Unakelea guthirwo ni ngari atigwo bara tatiga. Moja kwa moja kumbe wajika ni waje kuchomoka chomoka wasiwe na habari already kumbe this time hapa nakwambia kumbe kinaweza umana vibaya zaidi yao. Atiriri ng'ae no akuringa ukandua ti thogora ni wa muguri woi Ngai chaki akati ndio kadiang'ara kaing'ainge mwathani ukari utwatumirwo kumbe huyu ni Kien bomoa makosa pokea gacia. Hey, wira to waku ni atia we na hizi madawa mnalingalinga nazo hapa hivi za ufara hizi ni zetu. Cheki zilichukuliwa mara hiyo hiyo already pale na Kien, na ikabidi pale amejipa shughuli. Gari lilikuwa limemtegea tegea moja kwa moja akaingia ndani yake, na this time mwanaume ni aweje kupata kujikata. Chunguja mambo wazi kabisa, na ikabidi already kumbe sasa paroki ilibidi kweli na weje kumwamini Kien.
Dù sao cũng
Kien naye kumbe sasa ni kujitengenezea jina. Kama kumbe sasa already ningekuwa kule kwa ile auction mambo yangekuwa mazuri, sababu ni kwamba kumbe already hata kumbe hakuna dem ama kumbe hakuna hata machinery moja angeiaga dunia. Bado kama wira waku uri oho muthuri murata wakwa. Alright. Shughuli kubwa ni kwa sistagu. Asije akakuja kuchukulia revenge kwa makarau. Na ujue vizuri biashara ya magaidi na makarau inakuaga pale tena ni noma. Walande. Safi safi, siku nazo zinasonga ndugu mpenzi mtazamaji. Upande wa pili pale kumbe kule kwa police station elewa ni kwamba kumbe kairetu wetu anazidi kusisitiza. Tena aliweza kumkujia pale basi mdosi wake Commander Ming.
Giữa đường. Nhưng điều thú vị hơn cả, đó là trong cốp xe chứa 1,5 tỷ. Một chiếc xe máy cà tàng mà bên trong lại đựng một số tiền quá lớn.
Wazi. Ana akaweja kumuonyesha ni kwamba kumbe komanda manze bado mambo ni noma. Sababu ni kwamba kunayo motorbike iliweja kupatikana upande, yani kunaro gari liliweja kupatikana upande wa pili. Madawa halikuwa naro, lakini kumbe already wale majangili walikuwa wamechapwa takriban pale kichapo cha ubwa mwizi, walakini kule ndani kulikuwa na pesa kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hivyo je, mbona usije pale kumbe ukaja kuongea na masupiria this time kumbe sasa niweje kupata kupeleleza.
Xuyên hoạt động. Em nghĩ em
Juzi nilishambuliwa manyumbani kwangu Morio. Niguo we thina waku ni kuruga mbere ya ndarama kairetu.
Làm gì phải có nguyên tắc.
Yes, ulishambuliwa juzi. Brathako bado wako kule ndani ya lile nyumba. Na isitoshe already kumbe mambo yanaweza kuwa mabaya sana sana ukipeleleza. Hapana. Komanda hapana ona manze. Kweli akioja kumpatia kike hii kazi, anajua vizuri already kumbe ana naye anakuaga kweli ni yule dem. Right? Nitaongea pale basi kumbe na wakubwa, alafu nitakuja kukupatia kazi baadaye. Wakikubali haisuru, wasipokubali itabidi pale umekubali, yani umeitikia. Neguo hii. Swafi. Mambo ni mabaya.
Sababu ni kwamba kumbe already masupiria walikubali na ikabidi kumbe sasa Ana ni aweje ku make sure amemsafirisha brother huyu kijana pale na jina Ming moja kwa moja waweje kukaa, yani huyu kijana na jina Hai waweje kukaa pale pamoja na huyu Commander Ming. Asanta. Kisha mami akaweja kupatiwa wiki 2 peke yake. Hizo ndio siku zenye kumbe sasa hivi ako nazo za ku make sure ni kwamba kumbe amedeal na ile, yani na lile saga la hiki kikosi chake huyu jamaa na jina Mr. Rock.
Biết liên lạc với anh như thế nào rồi?
Dạ.
Wina wiki igĩrĩ kihena kumbe sasa kuangalia manze ile, yani ile position amekuja akaja kuona yenyewe mani gũkũ tita kũrĩa tũratũraga ni gũkũ nĩ kwagira. Akaonyeshwa na sister yake kumbe sasa mutakaa pale na komanda.
Ở Bình.
Te komanda kwanja rĩtwa rĩu komanda nĩ rĩramboa. Yes, nĩ thikũ 14. Thikũ 14. Ni sawa. Na wewe ũhũragĩre thimũ o mũthenya. Haicuru. Moja kwa moja kumbe ni aje Saika alikubali. Na ikabidi already kumbe tata hapa manze waweje kukana komanda kike naye amake sure ni kwamba kumbe kwa zile siku 14 ashaweja kupeleleza na akaweja kujua vizuri kiini cha hiki kikosi, na kila siku aweje kuwa yuampigia komanda simu. Olala. Saika yuajulikana vizuri already kumbe mwenye ni chizi mtaani ndukamake hiki ya mama eni maundu mothe ni mega habia dau. Riet. Ukweli ni kwamba kumbe una habari namna gani kama mioride hapa kweli ametulia tulia. Saidi the other una habari naye komanda harali usiku na mchana. Sababu ni kwamba kumbe anataka ku make sure ni kweli amemsaidia kike wetu Walande. Yes haya. Kidogo kumbe sasa akakuja kumesea ya kwamba kule kwa auction hapa inaonekana pale kuna mambo yanaenda kombo kombo. Mami naye already kumbe this time amengoja ripoti kutoka kwa komanda wake. Ghafla pale kweli kunazo messages zenye zika come through. Here. Tatiga. Zile messages zinadai ya kwamba lazima kwanza kumbe tuweje kuwahoji wale maauctioneer. Na wale maauctioneer tutakuja kujua sana sana mdosi mwenyewe ndiye nani. Haisuru. Kwa hivyo na wewe side yako ka stand by, nitakwambia kila kitu. Ghafla kumbe una habari ni aje commander this time kuja kuku, yani kuja kuingia pale. Mwenye alimpata unaona pale kweli nakwambia ni mweni kibeti cha Mukamba. Alafu ati ndiye secretary akamuuliza mzee mdosi pale basi kweli mshenzi atabulikana pale basi na jina Mr.
Từ thiện, chúng tôi
Guyana kwa wapi? Unaona hata kailetu venye amekaa.
đã lập
Anamuonyesha ni kwamba kumbe sisi wenyewe huanga tunafanya kazi vizuri sana. Na usijali hata ile, yani ile kago iliibiwa, hatushughuliki nayo, kuna insurance ya kushughulikia ile story.
Chứng nhận mua bán hợp pháp về pho tượng. Còn về số kim cương thì nó nằm ngoài tầm.
Safi, na mdosi wetu pale Mr. Tuwarang Rock akikuja nitamwambia kila kitu. Niguo no muthenya ungi ndikanende guka guku ngukore ni waboa. Yes. Kama mimi namna gani? Ye mwenyewe anajua exactly hili organization ile biashara uanga inafanya cheki. Sasa ubani kwamba already kuna machinery wa kado akina Kinuthia nao ndio hao wameingia kwa supermarket waga wanakuja pale basi kuja kuitisha eti za ushuru. Taka twambe tulie ici nicio njigua cigĩtwo rĩu kwanja we kwanja ndũrĩte yani ndũrĩte mĩeri ĩrĩ kidogo.
Thanh toán hết đi là
Kumbe bahati nzuri supu wetu naye alikuwa area na akaweja kuona hiki ni kikosi cha wana Wolf Gang. Asanta.
Tiền đâu?
Ndũrĩte mĩeri ĩrĩ na icio nĩ 3,000. Cũcũ naye kumbe alĩndunda ina ndakadainaje mũtikũre yani mũtikũgiria ngũre mũtu wa igana na nĩ mũramenya ũrarĩ merĩ mathate ũguo ngui ici ũrimũ ũcio mwĩnaguo wana ndikwenda njĩtagwo wa Kĩnuthia na ndire we ngoja nĩ kubaya ndafanya ma nĩkĩ cũcũ haiya reke nyambe ndie kaimati ona ngĩrĩa kaimati niĩ ndũramakia nĩkĩ mũtirehe ũrimũ ũcio mwĩnaguo ndĩna igana na ciana no mũhaka irie mũbore rĩrĩ mũmenye thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ kwĩrĩrwo wa kidogo.
Nữ mạnh mẽ là chuẩn.
Mami kumbe alipiga picha ya wale majangili moja kwa moja already muri unaye kuja kuangalia angalia na aweje kufanya utafiti hapa haraka upesi Mr. Commander, yani Commander Ming kidogo akadai ni kwamba nimepata picha na hawa shenzi nitakuambia hivi karibuni already wajinga wenyewe ni akina na wa madhe na munyaka mwana haya Mwathaka na Kinuthia mũtiũĩ niĩ ndagathomeire karate kaga mũciĩ getagwo gacang'a.
Anh nhận.
Nĩ kũmarehe igũrũ. Yani kidogo safi kidogo. Yani mami alikata kauli kuja kuwafuata wale wajiga, aweje kujua location pali na penye kumbe wako ni wapi. Bahati mzuri kumbe already ilikuwa ni ile location yake huyu jagiri atabulikana pale na jina Mr. Rock, mdosi wa kikosi cha mwana Wolfgang. Cheki na jaje manze, tumeokota hizo sasa. Bashi ya kesho lazima itaduda. Nikiurarora we nawe Kaing'ang'ia alidai hebu tuingie kule ndani, nilikuwa nimeona nimeona kitu lakini hakuna. Ghafla mami akadai ni kwamba kumbe asubuhi kesho yake nitakuwa hapa. Cheki Mr DJ ako pale, Mr Eustace, lakini upande wa pili hapa kumbe cheki huyu jamaa naye nakwambia manze si mchache. Rock anajua pale kuweja kushikanisha majangili. Kuna jangili pale atapatikana na jina Cruz. Upande wa pili hapa cheki kuna mwingine pale na jina Shark. Kagua. Ehe, anawasalimia wote. Sababu ni kwamba kumbe hawa sasa ndio wale washenzi wenye huaga kweli wanafanya kazi na wao. Kuna mwingine hapa na jina Shien. Kagua. Tutakuja kujua asili zao.
I take care for the transport and
Yes, mnachekini aje? Biashara manze wase wangapi vitu nazichafua, lakini leo ni ile siku ya duda. Kien, na unacheki already kweli mori wako hapa tena ridho mbayare. Lololo. Kien naye kumbe sasa hivi tumchunguze vizuri, tutakuja kujua ni nani upande wa pili. Okaduati. Ndurangwĩriragĩria mweni kĩbeti cha mũkamba kumbe waliingiza na upande wa pili pale kwa room. Ni aje? Na kaida pale basi kumbe una habari ni niĩ njĩtagwo Mwangi na nĩ ndĩ mũndũ wĩyũĩ. Ũguo rĩ, maũndũ macio wĩ namo we mweni ai reke njũke. Acha nitafute kinga kamili. Njeterera oro ũguo ndeciria ũndũ ũngĩ. Kahota gũkorwo gwĩ kũhĩtanu. Safi, jamaa aliondoka. Ũkabawe mweni aligongwa ghafla, mweni mara hiyo hiyo akakuwa ni kike wetu. Cheki ameng'ara nguo za mweni. Unakwambia manzee ana ni chizi kisha natayu nikuseo safi ati ni mweni hapa ni kubaya. Yes, kiki akaangalia akaja kuna ma CCTV, lakini anataka kuangalia ni akina nani wenye wameitwa kwa hii bash. Wa ate unishaki cheki wanted by CIA na Interpol ni mwana American, unaye ni Mbritain. Cruise hatari kubwa, MI6, CIA, Interpol. Jesu Muthaka kiki anawajua juani karao unaye ni Shien. Jesu Muthaka anahitajika bado na mawana Interpol. Kwa hivyo akajua hapa ni magaidi tupu walio area, lakini lazima atoke pale vile kumbe na brani kidogo. Walipatana na Kien. Kien akamshoni aje, wenda ujibambe kale mademu wengine no ufala. Poa boss. Sawa. Lakini kumbe Kien hapa kuangalia huwa kai wale wengine. Ha, Kinuthia kufika haiya ndoka na kindu gigwitwo protector ati nayo aciruta ciothe. Haiya neguo ĩ sawa. Hapa kawaida ni dunda. Kwa hivyo basi kumbe una habari namna gani lazima kabambe. Saidi the other kiki akakata kauli ni kuja kuingia upande wa pili kule kwa control room. Kumbe kwa ile room aliweja kuingia ni yake mmoja miongoni mwa wale majangili atabulikana na jina Shien. Na ukweli ni kwamba kumbe Shien na yeye alikuwa ameacha upande wa pili pale mtambo wake wa laptop ukiwa area. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba siri zote za kigaidi alizokuwa pale basi anapanga ziko upande wa pili pale basi kule kwa mtambo wa ile laptop. Kike bahati mbaya akaweza kutoa pale basi ile mask aliyokuwa amevua. Makosa. Kidogo kidogo pale kuchokora. Oh, ino niyo biashara ĩrĩa mũkoragwo mũkĩruta. Safi kabisa. Vipi vipi? Achukua udemu, ni demu wako. Wenda ujibambe. Safi safi. Kidogo kidogo hapa kuangalia akaweza kuona pana ino ndingĩmĩborera haha. Kwa hivyo akachukua laptop mzima mzima ni aondoke. Ghafla. Woi mwenye walipatana na yeye ni Fong. Mwenye aliua pale basi kumbe boyfriend yake. Ni ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ ũka caitani. Boyfriend ũkĩnjũragĩra na wacoka woka gwitũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ leo ni leo. Lakini kumbe ni aje Fong, chunga chunga na uchunguze ude mnukaja kusikia pale ni, yani ni Madam Special Forces. Warara. Wengine ni mapenzi, wasiwe na habari upande wa pili hapa. Kumbe sasa imekosa kuwa pale ni mapenzi, kitu ni vita. Makosa makosa. Ninako. Ii mwende. Ningwendete inyenda biũ. We nawe rĩ, ũngĩmenya ngina na gũkũ nĩ gũkua marakua. Right. Lazima kumbe mami banze pale hapa kuchomoka inadi na wewe kuchomoka na lile laptop liwe liwaro. Kagua. Nake! Tatu vile kumbe mmoja kuingia pale ndani ya puru. Wote waliingia. Wasiwe na habari kiki ametupwa kutoka juu. Netoingera. Kinuthia neke. Kare gani? Ona ndio.
Na mubango. Kumbe maskini waziwa na habari Fong ametupwa cha nguvu. Rieta. First pale kumbe ni Asaje anadunda kule kwa dinga lake first time pale kumbe this time knowledge kugo missing. Wa! Alichukua pale basi budea snipe. Kayo ni mwega eh. Tene mwega haria ngui. Wĩna na mũingĩ mũno kĩirĩtu kĩa ngoma. Ni atia? La la la. Faster. This time huu ni mbaya kwa umeshaji. Chunga maskini pale kairetu wetu ana. Chakirithe. Wayagai ilimunyua maskini pale kwa paja, yani kule begani mwake. Lolo la la. Kidogo. Kagua. Kien alikuja na akapepeta marisasi. Alafu kike wetu akago missing. Kien ni nani? Tutakuja kumjua ghafla kidogo pale, kumbe una habari ni asaje kama midundo upande wa pili kule makejani mwake first time pale, kumbe this time naweje kushughulikia lile jeraha lake bio bio, kwani kimeumana. Lakini bahati mzuri ni kwamba ako na lile laptop lake huyu jagiri, ama mmoja miongoni mwa wale makastoma wake Jagiri Rock, jamaa na jina Shien. Cheki. Wow. Kwathuka rimwe. Right. Dunda pale kwa laptop. This time chokora chokora kila kitu. Ino rĩ nĩ kũmenywo na niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa computer. Kagua password invalid. Lolo, lazima kumbe sasa hivi abeje ku make sure ni kwamba kumbe ame login. Lakini kawaida huna kwambia pale ni Wangeci. Ne ingĩkĩra rĩtwa rĩake na mũthenya ũrĩa aciarirwo. Eni nĩ marume mũtirĩ hakiri. Sawa kidogo pale basi kumbe akaweja kupata kumbe sasa hivi already kweli kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Bahati mzuri kumbe sasa komanda Ming anafurahia uria unjikite wega muno tondu gathuri gaka gegwitwo Chieng gathirĩra o hau. Lakini kidogo akaja kuuliza story na brother yangu, akaja kuonyeshwa bro ako poa. We sister yako nataka kuongelesha, lakini ngori ni kwamba kumbe already hapa kweli. Ah, niĩ ndienda kwaria nake thikũ igĩrĩ ararĩ kũ? Wacha kaida kiheana kuwa pale ni psycho. Alright, hataki kubonga na wewe lakini kumbe kwa tata ako fiti re.
Em biết rồi.
Asafi.
Bình.
Yes, Ming, mbona hutaki kuongea pale na yani Sing, mbona pale hutaki kuongea na sister yako? Anakushughulikia bado, kwa hivyo we saika tu kapoa. Yani walakini mami anajua bado kibarua kiko mbele ni kinoma zaidi. Sasa venye ameperemba upande wa pili pale zile, yani ile laptop ya majangiri, elewa ni kwamba kumbe majangiri hapa hivi wanazidi kuvimba. Walande saidi the other mambo yanazidi kuwa shagira bagira kwa majangiri. Kien alidunda inadia pa kumbe this time na ndiye aliweje kupatiwa kazi aweje kumroketi kike pali penye iko. Bahati mbaya kumbe sasa ile laptop nayo ilikuwaga pale na tracker na akajua exactly room ndio hii. Nekuo kare gakandira kahura nginya kare kua saitani. Na tuelewe vizuri Kien anaaminiwa sana pale na Jagiri Rock. Cheki. Woza Mori akaja kundunda kule ndani kisha na mana manze akaja kufunga mlango, lakini kidogo akaja kupata bagiko. Bagiko lenyewe ndio lilikuwaga pale na ile tracker, sio laptop. Alafu laptop vile vile lilikuwa upande wa pili pale kwa kitanda chake kama mimi wetu. Kumbe kike naye asiwe na habari ya kwamba majangili manze walikuwaga tena inadi. Wa, yani kamshenzi amake sure ni kwamba kumbe ametimiza job yake. Niguo igatumia gaka geko gafra ino ndũngĩthiĩ nayo nyutu. Gaya yai. Wow, wang'ang'ane cheki neke ũrangũtha. Wa kafunga mlango. Venye alifunga mlango gũkũ nĩ kũgũrũ kana nĩ mũtari? Ũyũ mũtari nĩ wa thakara. Hariorimo funda. Waona nini? Kien hana haja ya kuja kumchapa kike. Kagua. Gafra. Kama mimi naye ni kwĩrutanĩria. Rĩu ũrerutaniria kĩ? Ikara hau. Hokaga ũguo na ndarĩ mũthigari nĩ wĩra ndaregire. Kalifungwa pale kumbe kwa kitanda tena kwa piku. Ũgĩetha cabi laptop na bagi nĩ ndakua makosa. Alafu Kien hakumuumiza na akago missing. Here. Ũcio nĩ mũraika kana nĩ caitani? Hata kumbe una barini aje na ero kameongoza hapa hivi ripoti. Kien amekama hapa hivi na ripoti oriji. Yes. Amepata kila kitu, lakini bahati mbaya information pale kumbe kwa sasa hivi ishajulikana kwa venye majangili walikuwa wamepanga nyita. Yes. Zile deal zote mlizokuwa nazo na Sheng zishajulikana pale kumbe sasa na kikosi cha makarau.
Cả Zeit làm được gì?
Tuy nhiên, ta phải nghĩ cách xử lý những
Lololo.
Lộ.
Kabisa kumbe sasa una habari namna gani? Kwake Roko anataka ku make sure ni kwamba kumbe hataki venye atakapoja kushirikiana na makarau. Kwa hivyo lazima aweje ku make sure ni kwamba diru zake zote wamebadilisha. Lakini kabla wabadilishe, lazima kumbe sasa hivi waweje kumpitia yule mzae na jina Shieng. Mundu uyu atia? Ndeciria atiriri, Shieng no mũhaka tumucerere. Na kumucerera ni gutuikaga mundu ucio anake nĩmekũrĩa ngima ya irima. Imagine. Hapo hakunanga mchezo, inakuwaga ni kifo. Saidi the other. Kagua sorora vizuri ndugu mpenzi mtazamaji. Kama kawaida already kumbe Komanda Ming naye akiamulia ni kazi, huyu mzee naye ni wale wanaume huwezi ukajua anahitaji nini. Kidogo kama mimi come through na akaweja kumuonyesha wajua nini. Manzi, tena jana kuna jangili fulani alikamu na akaweja kunishambulia, akabeba pale lile laptop na zaidi ya sana akaweja kubeba kila kitu chenye nilichokuwa nimekuambia. Lakini sasa hapa hivi manzi Ming, mimi nataka usaidizi wako.
Không được tùy ý hành động.
Ndirakwirire thina waku mutumia ũyũ nĩ kũrũga mbere ya ndarama.
Kết thúc vụ này.
Ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari, niĩ ndĩ komanda, we wĩ meja.
Nhưng đây không phải là trách nhiệm của em. Sau bao nhiêu năm, em cũng không thay đổi.
Mình có khỏe không anh?
Em cứ yên tâm. Anh và các anh em sẽ thay phiên nhau chăm sóc Bình.
Em đã nợ anh quá nhiều. Chỉ cần cho em một ít thời gian nữa thôi.
Wazi. Na ikabidi ni kwamba kumbe already Kiki akaja kumuonyesha manzi chenye nahitaji si usaidizi wangu, mimi nahitaji usaidizi wa brother yangu kidogo. Kumbe una habari naye Komanda Ming alikuwa na resources mingi, na moja kwa moja akadai ni kwamba kumbe Kiki nitakusaidia. Kumbe sasa utu ni tule tujagiri tudogo tudogo twenye uwaga tunasemekana ni twa muta muta. Yeni gafuna wote wote sasa ni wapate kushambuliwa already. Kumbe this time ni wahakikishiwe already this time biashara yake huja kile na jina Roko, hakuna pali penye inaenda. Aha, gĩcagi ya kwanza basi mwena wa Suswa nĩ twarikia biashara ĩyo. Ni muthenya ũngĩ nĩ Longonoti. Hapa kuna kakilabu kenye huanga kanajulikana, hawa ni waraguzi wa madawa za kulevya. Wo, kũhobanĩrio nĩ rĩmwe, mikono juu haraka haraka. Yes, mũno ũcio nĩtwarĩkia. Ehe, turuge Limuru. Safi safi. Limuru sasa ndio kuna kuanga kubaya, sababu ni kwamba biashara ni more fire. Kagua leta nikupe. Lakini kabla pale wapatiane makarao wako inadi area. Wayagai kama bakteria mwathie ku. Neke. Yes. Mũndũ ũcio tũmuonjetie ũguo nĩngũrigwo kũrĩa angĩruta mbeca. Safi. Roku akaona hapana, mambo yamekuwa ni mabaya kidogo. Kumbe una habari namna gani? Komanda Ming manzi anafanya kazi kivyake kidogo. Kumbe majangili nao ni wale wajanja walikata kauli already pale ni kuja kumtega mseia na wakaweja kumake sure pale kwa laptop yake ashaweja kupata location yake huyu msee na jina Mr. Shieng, na tunajua vizuri already majangili Rock amemwekea pale death warrant Mr. Shieng. Cheki Morio kuja kupatiwa location alikata kauli kumbe this time kwanza ni kuja kumsorora Shieng kabla kumbe sasa hivi ni aveje kuita kamjeshi wake wamshike na evidence. Cheki Shieng naye ndiye huyu iliona jibamba na mamanzi, ehe, sijui o nini wazi ati puru pate na kadhalika. Komanda kaja kucheki vipi, akiingia ndani ya keza huyu mzee itabidi pale basi kube tumemvumania na si cha uongo. Wololo yo yai manze, kumbe this time makara walikata kauli ni kuja kudondo upande wa pili kule makejani waweje kumpata mzee na evidence ya madawa za kulevya, lakini wolola manze walikuanga wamechelewa, sababu ni kwamba majangili nao nikakwambia walikuanga hatua moja mbele yao. Ghafla Shieng manze ameshaweja kupata waridhi. Yeah. Okue wa Komanda pa hivi kusorora Minga kaja kujua already, kumbe sasa kitu ilikuanga ni mtego, sababu ni kwamba hata hii information haikuanga pale imetoka kwa kikosi chake, ilikuwa imetoka pale pahali penye hajui, yani anonymous. Here ino rithathi yumire haria uguo ri, ona ni maramenyaga uria maranjira hafya dau msee ni maiti. Hii ni ngori. Kwa hivyo majangili wanatucheza, itabidi hata sisi wenyewe game yetu imekuwa juu wazi. Already lock, kumbe una habari namna gani? Ashajua tayari kumbe sasa Shieng ameiaga dunia, walakini bado kuna ripoti zenye zinatoka nje. Kwa hivyo this time ni aveje kumuita yule machinery mwenye anamwamini sana msee na jina Mr. Kien.
Tôi đã đổi hết thông tin.
We ni wejeteketie muno.
Vậy lâu rồi.
Ndio munene.
Em đang soi thử.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba lazima tu make sure ni kwamba kumbe sasa hivi tushaveja kujua vizuri. Yes. Mwenye kumbe sasa anatoa siri zetu ndiye nani? Niguo baba, wewe kamake.
Igĩrĩ rĩ, nitakwambia ni nani.
Ông Shark đến.
Rieta. Wagwang ni kwamba kumbe una bari hapa hivi manze pale shakali dundanga inadi. Ebu da boss bado biashara inabamba walandi. Na ikawa ni kwamba kumbe already kama kawa venye wamezoea biashara lazima kumbe this time iweje kushikanare na kuna lingine mara that already kumbe sasa washenzi waweje ku make sure kila kitu kiko fiti. Yani kila kitu kiko fiti de.
Anh phán đoán rất đúng.
Walakini wasiwe na habari already kumbe sasa nikakwambia already kairetu naye alikuwa ngaridho mambo mbaya hapa. Riat Komanda Minga shadunda inadi this time kuja kuhakikisha ama jagiri hakuna pali penye wanaenda. Iwe hite. Itakwira nini itakuwa dawa. Ulala. Kwa hivyo biashara iko fiti re. Wazi wazi buda, kumbe this time ni tuje kushughulikia ile story. Kumbe cheki kapesa already, kumbe this time majangili wanakuja kupatiana ghafla. Mambo yashakuwa ni mabaya. Ulala. Tumira ijeshi. Wololololo yo yae. Kagua kimeumana kwa majangili kwa thoko rimwe. La la la. Roko already amepata risasi warakini. Fasta pale kumbe waliokuwa na geta weni waweje kugo missing. Woi wenye wanaumia kawaida pale ni akina Nyutu. Garagaria. Shark na weje kududa kwa dinga lake. Ino ni ndimitikitie nyamu ni Subaru ni kumbuka. Ni ukumenya ona atiriri thabarĩ rĩ barati yaku ni ya thirikari gafra. Moja kwa moja kumbe una bariming naye komanda alikataka urino kuja kumfuata Shark mbio mbio unyoya. Hata we mwenyewe gaidi hakuna pali penye unaenda. Kumbe kike naye na jina Fong aliondoka ukanyo tu kumbafu. Nini? Tu ati ni wewe gutwarithia nduthi faster. Sana sana maskini pale ana kuja kuchukua nduthi. This time naweje kumfuata huyu kike wa kigaidi. Cheki cheki Shark. Netumerie mbere alipata bali ya ndugaruruke pinduka makarao nao kumbe ni wajaja muthiĩ kũ mundu anyita koguo ta ndono ngoma wa kameshikwa tu red handed akana bahati wolala hapa naye kumbe bahati nzuri Roka alikuanga nayo nini bulletproof vest. Na ukweli ni kwamba kumbe dereva wake ni ule msee wetu na jina Kien, na mwenye anamfuata ni Commander Ming. Right. Vipi tata? Vuta ni kuvute. Chunguza. We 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 ndukangurutire gakari. Hapa nako nduthi zinapeleka na upande wa pili hapa hivi ni guarana guarana. Twakinya kona-inĩ ũnjĩre ũyũ mũndũ ndĩramũhũra ekumbuka kumbuka nitamfyatua risasi ashangae. Hapa nako madem bado vuta ni kuvute brother brother azidi endelea. Kagua. Wahaha. Fiko pando pili kule kwa rami. Fong kike wa kijangili anataka ku make sure ni kwamba kumbe amemwangamiza yani amemwangamiza Ana, sababu ni kwamba kumbe Ana alimwangamizia boy wake ghafla. Yeye ndumenyerere ni ugukua waya maskini karie tugongwa kando bigirika side the other ona gũtirĩ haraihu ũthiĩte. Cheki Fong badala hepe alikata kauli udemu atakufa aliniangamizia boy wangu kuma thĩ sale twĩtinda tũranĩtie kĩ ndaimono ũka rĩu twambe tuonane gũtuĩkaga arũme nĩ kuonana ĩna cio cirĩtu nĩ kũhanyana nginya cirĩũragana kagua lakini kwabwa hapa ni jangiri na karau we ndũkũnyunanĩra ta ngima ya 10 tulia. Oh, ya ya. Sorora. Saidi the other upande wa pili pale kumbe hawa nakwambia ndio waliweza kujenga nini Thika Highway. Ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ twĩ bara ũrĩa yugĩte. Right. Lakini jangili pale kwa kona ni mjanja de Rock. Manzi alifyatua gurudumu la dinga lake nani Commander Ming manzi mũriũ naye sema mahasira makaida muno ũyũ wathiĩ oro ũguo ema mũthenya ti wakwa lakini siku yako itafika. Makosa mwenye hakufurahia pale ni TN. Gafra hapa ndo nakwambia kererembede makosa. Kumbe kule chini ni pago, ndugu mpenzi mtazamaji. Gafra no gothie nenie kaniwe cheki cheki. Wajinga ni wawili hapa, kumbe mmoja kona maasira, mwingine ako job. Wayakaiwo kajangiri takriban kaende, lakini kumbe ana yani alikashika mkono, lakini Fong kuangalia, ni wewe umenishika mkono, heri nikufe ngui. Alijiachilia kasaitani kaziwe na habari ni aje wa eni ni ukagutha thi ukahana na mbemwe saitani kalide divo wagwang ni kwamba kule kwa ile rodi naye Roka amecome through ni kuja kucheki sister yake ako aje, lakini badala apate sister yake anampata pale karau.
Bohorere eko sister ekuria Rift Valley na wewe gũkũ Naikuru nĩkĩ tũrorania? Yeah! Kidogo kabla pale dema angamizwe kidogo, wacheki nini? Tien aliweja pale kumpiga Kiki akazirai, akamuonyesha ni aje mdosi, kuacha tumtese huyu dem aweje kusema zaidi. Na jioni yake ilikuwa ni mambo mofaya. Sababu ni kwamba kumbe already kweli Kiki aliweja kuletwa mbele ya kikosi cha majangili. Cheki maskini, hapa ni mabari waraki ni namna gani uishi maskini. Kairetu anaguyani utajua haujui. Wewe itaga meja ni ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Auwe brother, yani auwe sistangu na aliua boyfriend ya sistangu. Ndũkwaria. Safi, akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe hata venye uanga mnajifanya nyi makarao ni makangumu. Safi, wako kwa maji. Huyo nangebatithio ndangĩaria. Jangili akasema hapana. Game itu ikoragwo ĩ igũrũ. Ũguo rĩ, maĩ rĩ ndaramenya ũrĩa kũrabatarania, kwa hivyo tuweke tesa. Imagine shoki ya stima. Wohoho, yoyai, cheki. Wai guy. Haha. Maji ndani ya nare. Wagwan. Ndũkwaria i. Ndĩrĩ meme. Oh, shokokua. Kagua, sorora, tizama. Oi, maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana, labda zitoke juu kwa madhani zikuangukie pale, kumbe sasa hivi kama mvua bahati, kwa sababu hauna. Tien, unachekire jicho na waangalia majangili, nikakwambia tena tumwangalie Tien tena. Ghafla ilisika, yani ilifika githana wakati jangili akaja kuchekia pana ino mbura ndĩngĩkĩota kuĩte ningĩthana wakati wako wa kuona Maulana. Yani rĩu we ũrathiĩ na mwĩrĩ kana kwamba kumbe sasa hauongei makosa. La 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 la, lakini Tien alichekile buda kaja kuona jangili kidole iko kwa trigger jo. Hapana, hapa itabidi manze, kumbe sasa nijue mimi ni nani. Buda, acha ufala, ridhe kando. Kumaanisha ni aje? Tien ni moja miongoni mwa wale makarau. Lile pale basi kaburi Kiki alikuwa amechibiwa, jangili ndiye alijipata ndani yake. Kidogo mamipati wadaga, kumbe this time Tien and this time yani ni aweje kudili na wale majangili. Kagua. Makosa. Hii kwa thuko rimwe. Wa wa wa. Morio kama kawa huyu nakwambia manze pale ni wrong number. Sorora. Oh, ndakwira hajeshi ni guthario. Ei, niki arume. Kai. Munene niki ndeka kaburi. Na ngugite ni mundu ndirathika oya mũrũguo. Ngai, niki muoria andu ikare kando. Guku guthukire. Jangili kujisikia alipata hii. Mbona niko kaburi na udem ndiye nilikuwa nataka nizike hapa hivi kwa hili shimo. Ngoja, alichomoka chomoka na akajua vizuri ni kwamba kumbe Tien mwenye ameamini kwa muda mrefu saitani ngui, yani karao. We wa maridhe pale sasa anaangamiza mpaka mashinari wake. Mwario hera Mutesia ondoka. Yes, nataka huyu msee. Akampata risasi pale kumbe hapaja. Wow. Sikuwaga naamini manze, yule msee nilikuwaga nimeamini maishani mwangu, ye mwenyewe ndiye anaweza geuka kuwa pale basi ni jangili. Kidogo bude kamaliza marisasi, this time ni kutoa daga. Tien namna gani mwanaume? Jitetee tata. Oh, ore ndakwira thukite guthuka. Kajangiri roku maskini hamini. Hii. Ndokue, ndokue. Gutiri undu ũtoĩ wakwa caitani na ndiramenyaga we nawe wĩ Judasi. Ngoja tulia. Buda. Wewe bana manze chokorwa pale kule kwa ile kidonda jo Morio. Namna gani labda pale zitoke juu kwa mwadhani zikushi, yani zikunyeshe sababu bahati hauna abobati ndio na Maria. Rĩu ũkiuma ũgũkorwo ũgĩtua muoria. Ũka gafra pigwa pale na brau jangili kando. Kabla pale basi kumbe majangili ni yani wenzetu ni wamwangamize jangili. Walikuwa na nafasi nzuri ya kuja kumwangamiza Rock. Lakini cheki. Waliingia pale basi kumbe kwa diga lake Rock, yani diga lake pale Rock rageta we uma dereva. Tea buremu wakwa ni wora. Ubutagwo wira ũguo ũtarĩhĩtwo mũcara. Lakini wakaelewa vizuri ni kwamba kumbe wamemwacha Rock uhai. Na Kike pale basi kumbe amechanganyikiwa na ile story. Kwani hakuwaga anajua huu mzee na jina Tien ye mwenyewe ndiye nani. Haisulu liwe liwaro manze, una habari baada ya siku mbili. Sababu ni kwamba Kike wetu alikuwaga ameumia zaidi, ndiye anajisikia. Alafu anapata manzeni aje, hako kwa beach, ametuliz, Alafu hapa kahewa kako sawa, makosa. Majeraha yake kawaida pale ameshughulikiwa, wacha tu. Maskini. Huyu mzee ni nani? Kwani mara na wakati wa mwisho alikuja kumuona alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa majangili, walakini hakuwaga na habari ya kwamba Tien alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wana undercover agent. Kuwa mwana undercover lazima manze uweje, yani ushirikiane na majangili. Ngomete thikũ cigana? Thikũ igĩrĩ. Na ikĩ ndĩreka gũkũ nĩkũ? Nĩ gwa cobe. Igua ngoma. Kwa hivyo tulia. Ah, mami akaona hapana.
Nó mạnh tay với tôi vậy à?
Wezi niambia nitulie na nimelala siku mbili, kunaendaje? Mbona hukuja kumwangamiza neke? Ndotiga kuruga mbere ya ndama. Mbona hukumwangamiza pale basi kumbe Rock? Akamuonyesha ni aje Rock already na yeye ni machinery. Riu akiruga mbere ya ndama niki kairitu? Rock ni machinery. Na ukweli ni kwamba kumbe nataka to make sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi tunamshughulikia mdosi original. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩta Romeo Tien. Morio ni mwana undercover agent, amini usiamini. Saidi the other.
Đến nước ngoài. Thế nên mọi việc ở đây tôi giao cho thư ký làm việc với cảnh sát.
Rieta.
Mong là cô ấy không làm.
Elewa ni kwamba kumbe already Commander Ming manze hakufukufa roho. Ali make sure ni kwamba kumbe amepatana na umse atambulikana na jina Tuong Rak. Tuong Rak ndiye mdosi sasa wa lile exhibition lililokuwa ni la wana auctioneer. Na umse ni bilionea.
Vụ việc vừa rồi nằm ngoài tầm kiểm soát.
Nikio ndagũtũmĩire secretary wakwa tondu na niĩ biacara ikoragwo ciĩ nyingĩ. Msee, naye kumbe sasa kutoka pale kwa ile kesi aliyoja kumuonyesha ni kwamba kila kitu kilishughulikiwa pale na insurance, kwa hivyo biashara yako wewe endelesha tu. Lakini Tuong Rock ile kesi tunaendelesha, kukitokelezea lolote lile nitakwambia. Niguo baba. Ona ninoguo ndirenda, nataka kujua ni akina nani waliokuwa wameshughulikia biashara yangu.
Tôi cũng là để anh lưu tâm và mong là cái chuyện này sẽ qua nhanh.
Sawa.
Chúng tôi không muốn dây dưa với tụi xã hội đen.
Haina noma.
Phải biết khôn thì mới sống lâu được. Bây giờ có chuyện cần giải quyết. Rất vui được gặp anh. Tôi có việc gấp phải đi.
Wazi kumbe ithana wakati wenyewe kamdosi kaliweja kuonyeshwa kimeumana utinde hao ukiheana mucere na mwena ũrĩa ũngĩ biashara no kũhĩra hĩa. Right. Mara hiyo hiyo already kumbe sasa ni aje? Yes, komanda akaweja kuachwa area, lakini kumbe already kweli mzai anajua chenye kinaendelea. Yeye mwenyewe anacheza ligi yake. Kila mtu nikakwambia already hapa anacheza ligi yake. Kumbe cheki hapa kwa club brother. Right. Club yenyewe inakuanga ni yake humshenzi. Unasikia sasa ni yule bilionea mwana auctioneer atambulika naye pale basi kumbe sasa kwa jina
The money transfer. We'll do a direct transfer from South Africa
Yes, Mr. Fuoko. Lakini kumbe already una habari namna gani? Tulikuanga tunauliza jangiri original ni nani? Kweli waona nani anafanya biashara hapa?
I always see everything to the end.
I always do everything to the end. Tuorong luck. Kumbe yule mdosi wa ile auctioneer ye mwenyewe ndiye kusema buda, angalia na ile maisha uanga naishi ile job ya auctioneer hiyo inakuwaga tu ni tafadhali ama side hustle. Sasa biashara oriji ni ya kuja kuuza madawa za kulevya, zana za kivita kutoka Vietnam kuelekea pale United States, South Africa na isitoshe pale basi kumbe United Kingdom, China na kwingineko. Leo hii yes sir. Wewe si amepatana na mwende kibeti cha Mukamba naye mwende, kumbe sasa una habari namna gani? Ati kweoha hapa si kujifuga. Aha, kama mia anajua biashara yake bana. Walan, ulikuwa unauliza mdosi ni nani? Brother, brother, already kumbe sasa nimekufichuria siri. Tuorang Lak ye mwenyewe kumbe sasa hivi ndiye mdosi wake Lok.
Ý muốn thôi.
Leo hii manze, kumbe kamdosi amejam, sababu ni kwamba kumbe kuna bizna mbili zimeenda shagra bagla.
Na ukweli ni kwamba kumbe sasa kuna ingine moja, na hiyo ikienda segene mnege itakuwa mambo mbaya. Nĩ gũtiga ũrimũ nĩ biashara ũkũruta kana uge okorwo nĩ ũremetwo nĩ wĩra, sema kitu chenye kinachojulikana. Walakini lazima Lock hapa jitete. Alright, akaja kuonyeshwa ni aje story na Cruise hiyo already. Kumbe sasa mimi nishaweja kuitengeneza. Kwa hivyo chenye nahitaji kutoka kwako ni wale majangili, yani wale kumbe sasa wasaliti wawili wauawe haraka upesi, na yule karau mwenye anajua ile story makosa. Brother hapa kumbe Tata Rock na yeye aweje kufanya kazi kaa yeye. Brother ni aje kidogo kidogo, mami pali na penye alikokuwa lazima kumbe this time aweje kupiga simu upande wa pili pale, kumbe kwake Komanda Ming aweje kuelewa vizuri story namna gani saidi ya brother yake. Alichukua simu na ni yake TN, akaweja kumuonyesha komanda, ni gũkũ ngomete thikũ igĩrĩ no mũnyaka ũrĩa ndĩ naguo ndirĩ ũgwati-inĩ, lakini nataka uweje yani upeleleze story kumuhusu huyu msee atambulikanaye pale basi na jina TN Romeo. Umse aliniokoa toka mikononi mwa majangili, kwa siku mbili nimekuwa salama, lakini kumbe sasa sina noma. Kumbe komanda na yeye una habari nini? Umse na yeye uanga anacheza ligi kubwa. Kagua nyuma yake nani yuko in the area? Mzee na jina Rock. Kagua na ako na bunduki mkononi mwake. Walande, umefanya poa kwa sababu komanda hiyo simu Kiki amepiga, tumejua location yake. Makosa noma, brother ni kubaya zaidi ya mbele.
Anh ra lệnh truy nã con An.
Yeman, na sababu uko na brother ke Kike, huyu atachukuliwa pale na hao mashinari wangu, badala akae hapa. Wewe uko na biashara na uko na shughuli mob za kufanya. Kwa hivyo mashinari wangu ndio wataweza kumulinda huyu kijana na jina Singh 24/7 tukamake. Yani manze, nataka kwenda na mabrother wewe wananinunulia aeroplane yenye nataka kila dakika. Oh, maskini Kehe aliondoka. Na ni yule pipi makosa. Woi! Maskini komanda ametiwa mbaloni. Makosa amepatia na location ya kina Kairetu. Usiku wenyewe wolala wa manaiti mea nazo mandoto mwenda Ngai Jesu muthaka ikari kundi ni Kairetu wetu anaotaota hivi kazi ya kushindwa. Hai ni mũrũ wa maitũ ũyũ ũgwati-inĩ kana nĩ niĩ ndĩ ũgwati-inĩ hapa manze, hii story ileti shangwe. Wololo maskini pale mkumbe ni aje Meja Ann Guyan, chunga na uchunguze zaidi. Wow, hii ni hatari, hii ni noma. Oh yes. Kairetu waza mbili tatu, kumbe aloja kuona uishe manze, inaka kuonekana ni kama brother yake ako kwa ngori. Yeah man, lakini bahati nzuri ni kwamba kumbe Tiani yuko hapa na anamuonyesha ni aje. Simebidi umeniamini. Kwa hivyo wewe usijali. Lolote litokealo tutakuwa bampa kwa bampa. Mori alikuwa ni mwana undercover, kumaanisha ni kwamba kumbe besti ni karau. Lakini alikuwa anafanyia kazi lile mbogi la magaidi kwa muda mrefu. Makosa. Kwa hivyo anajua nje na ndani ya wale magaidi. Kumbe ngori ni kwamba kwa sasa hivi location yao jana venye Kiki alipiga simu ilijulikananga. Kama mimi hapa hivi anatayarisha kiamsha kinywa, lakini mwanaume manze pale kutoka upande wa pili kule kwa bicha lele wangu ni aje wahaha ngori de tafash ndekenige ai mokago wolala brother ni kubaya fyatua pale kumbe mpaka mtungi wa gaso saidi the other wagwang ni aje manze lipua keja ikiwa mzima mzima, walakini wenzetu already walikuanga na jia getaway kumbe sasa hivi Yeman Lock naye kumbe kwa zile mahasira konazo anataka kumuonyesha mdosi wake amewangamiza wale wasaliti. Chekika mdosi Yeman ndine niĩ ndĩaga iria ndĩe. Kũ nĩ kũgweta thogora ũkoragwo wĩho kagua ehe Tuongrak ako hapa ana ngori je mwenyewe anaongojanga matokeo Hiyo story ingine inajileta through. Munene jeshi rĩrĩa rĩa ngoma thũku rĩ, gũtirĩ ona ũmwe tũtoragĩte, wote tumemada tata. Cheki evidence ndio hii, cheki eti keja ikiteketea makosa. Aha, hapo sawa, haina ile tushawamada safi. Riet. Walakini hawakuanga na habari already, kumbe wenzetu walikuanga pale na plan B ya ku make sure ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi walikuanga na lodinga la getaway kawaida pale kikiuma na mbaya. Na cheki vizuri ni kwamba wakaja kudunda inadi mara that already kumbe ni waje kupata kugo missing daddy. Kagua. Yes, mwanaume vaa maguo. Rĩu haha nĩ twambe tumenye kũrĩa kũngĩ tũkwĩhitha. Faster faster. Right. Washajua vizuri ni kwamba hakuna pahali penye wako na usalama isipokuwa ni kwamba kumbe labda watafute pahali pengine. Kumbe kaile tu naye kumbe kwa sasa hivi na pang'ang'aza wanawake alikata kauli kumbe this time nikuja kuingia kwake pale Commander Ming. Commander Ming manzi ataniokolea kidogo. Kabla afike area aliweza kustukia pale kumbe wako kwa mkutano, akaamua ni kusikia, yani ni kusikiza.
Theo như báo cáo,
Kĩirĩtu kĩu gĩgwĩtwo na Nguyen. Hena kĩmũndũ gĩgwĩtwo Tien Nguyen, yani Romeo, watafutanwe na wao kwa sababu hao ndio wasaliti namba moja, na kumbe walilipuliwa kwa nyumba na hakuna miili iliyopatikana. Wa! Kama mi kusikia vile mara hiyo hiyo ni ajikate, sababu aliweza kuelewa vizuri. Woishe, komanda wake mwenye amemwamini kwa muda mrefu mzee manze pale, kumbe sasa hivi bana ashageuka, chama yake ni ile baya makosa, na ikabidi already kumbe mzee na amejikata kidogo. Ming naye ndiye huyu, tukaweja kuelewa ni kwamba kumbe Ming naye huwaga anacheza ile ligi kubwa. Ghafla kule makejani akahisi ni kwamba kama kuna mzee, si kwa mlango, ye mwenyewe huwaga ni karau na huwaga na make sure ni kwamba kumbe kila kitu yes kiko seti. Ikabidi amepanda upande wa pili pale, basi kumbe upstairs. Vipi Walande asiwe na habari ni kwamba kumbe already mwenye anamsorora sorora naye ni mwenye alimfunza kama yani kawaida supu wetu hapa meza Anaguyen yuko start by tena mbayari sorora. Aha. Kulingana na ũrĩa ndĩrakũiguire ndĩrenda gũgũthũrima wega nyambe menye we nĩwe ũ ndaimono ĩno. Kumbe pale penye mwanaume alikoja kutokelezea cheki ni kule kwa wale magaidi. Sasa hivi mwenye namkaribisha ni msena jina Lok. Lok anamshoniaje? Whisky rehe kurehe. Alafu kwa ile job ukaja kufanya kuhusiana pale basi na ama, yani hao makarau wako hapa kuna kakitu. Cheki.
Có chút quà gửi cho anh.
Yes, hii ni kitu ndogo ya chenye kitakukujia brother. Kwa hivyo uweze kujua vizuri we mwenyewe ni mwana Wolfgang. Cheki. Wa! Mwanaume alishangaa. Icio na ndiye ndaciona na maitho makwa gũtuĩke atĩ mũndũ ndangĩtonga ũũ. No akorirwo ahoete ngoma tamba ũtige. Ona bagi nĩyo ya mboa. Hai, ti mbeca. Kuna huyu kijana tambulikana na jina Singh. Singh kawaida pale ni mtoto wa karau. Lakini kumbe jangili anadai ni aje ukiwa na pesa unaweza enda popote brother. Na we mwenyewe ujue ni mmoja miongoni mwa wale magaidi kikosi cha wana Wolfgang. Hapana, Singh kawaida pale ni mmoja miongoni mwa wale watoi. Na kawaida kumbe ni mtoi wa karau, kwa hivyo makarau lazima itabidi wamepeleleza. Si ndio? Ukiwa na pesa itabidi pale kumbe wenye wanapeleleza umewanyamazisha.
Tiếng Anh.
Yes, hiyo ndio sababu nimekupatia hii pesa brother. Wewe ujue ni mmoja miongoni mwa wana Wolfgang. Naguo ĩ na wanyonete ũtukũ.
Anh phải nhớ rằng bây giờ anh là một con sói.
Haha. Ati nini? Makosa kumbe una bari lazima kumbe beshte pale kweli angalioja ku make sure amedhamini. Lakini kumbe kwa sasa kuna ngori de. Sababu ni kwamba kairetu wetu amekuwa akimfuata manze pale kwa Manda Ming na akaweja kuwa na habari ya kwamba Ming mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale magaidi. Brathangu ako wapi? Nilikuacha, yani nilimwacha mikononi mwako nikifikiria wewe mwenyewe ni komanda na mwenye kumbe this time atanilindia brathangu. Ako wapi? Hey, kafra. Hapa kuna cha tafadhali. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe kairetu ako na kila haki ya kumtandika huyu msee, sababu ni kwamba kumbe ni jangili. Okay. Kana yo nginya milioni 5 honge arĩa angĩ. We unijui Wacha nijipe. Hey, ana tiga kujitia. Yani tiga kujita. Already kumbe kimeumana brother.
Em không nên cử Bình ở lại. Mà đưa Bình theo thì cũng nguy hiểm cho Bình. Đôi khi anh cảm thấy mỏi mệt.
Em đừng tự trách mình. Chúng ta nhất định sẽ tìm được Bình.
Rieta. Already kujinasua mikononi already, yani kujinasua mikononi mwa yule jangili kikialoja kujua vizuri ni kwamba bradhangu wako tambani na already kumbe sasa komanda wetu pale ni msaliti. Wagwang ni kwamba kumbe safi kabisa kwa KTN Romeo alikuwaga yua jua pahali na penye kumbe this time wangaloja kutafuta maficho. This time ni wapeje kuda plani yenye itakapoja kuangamiza wale majangili wote. Cheki. Location kawaida ilikuwa ni place inajulika, yani kwa kemsiali huko hiyo julikana jina Joji. Joji. Na ni wale wasee unasikianga budake alikuwa ni yule msee Sonko, lakini Joji ni mwana martial arts. Ukaduati. Wajureire niki? Cheki, hizi ndio salamu. Kairetu alishangaa. Alifikiria tena pale basi kumbe ni majangili wanamuwekelea. Mwathani. Nukaye shaitani badala agonge yani agonge pale basi kumbe Joji alimgonga mwenzetu pale kie. Neke. No nguthe na thuburia. Sorry. Ukathi no hore. Uguo niguo guku uguo niguo tugeithanagia. Ni uranyona nginya mwiri. Imagine. Bahati ni kwamba kumbe sasa hivi imagine Georgina Tien wamekuwa mabeste tangu kwa muda. Muri alikuwa anataka kuwa karau, lakini kumbe kwa maneno mbili tatu ikabidi manze kumbe sasa amekuwa ni mwalimu wa martial arts. Bahati. Lakini sasa hapa hii press wanaweza kaa, wanaweza uda zile plani zote zenye wanataka, sababu kumbe Georgina ni mzee wa kuaminika.
Anh vì cứu em nên đã để lộ thân phận hoạt động nội tuyến của mình.
Anh có thể hy sinh, nhưng không thể nhìn đồng đội của mình chết mà không cứu.
Đấu tranh chống tội phạm ma túy là một cuộc chiến khốc liệt. Em cũng có thể hy sinh tính mạng của mình.
Bằng mọi giá, anh phải tìm ra bằng chứng phạm tội của tên trùm. Anh, lần này anh phải giúp tụi em một tay. Ừ.
Rieta. Sasa hivi already kumbe wanahitaji usaidizi wake Morio Morio, na ikabidi hakuna lingine moja kwa moja cheki. Ngware asubuhi yake kumbe una habari namna gani Joji kama kao ukoja kusikia ni mwalimu wa martial arts. Cheki. Ehe, kiamsha kinywa kwake mwanaume kama kawa ni zoezi. Wa mami akiwa saidi dhia shangaa hii we wanga ndĩramuonete hwaĩ ũguo rũcinĩ akoragwo e moba ya gĩthemba gĩkĩ. Kagua tena kwa nyuta na mishale muofaya wagwan aca ona ni ndarĩ puro George ndangĩcinda, yani ndangĩnjinda mwena wĩgiĩ ya nĩguo ũrauga ĩ oya ũngĩ ngũtambũre wĩ mũru kũngĩra kagua hai mesha kumbe una habari namna gani? George aliweza kujua ni kwamba kumbe kike hapa kuna kitu inamsumbua.
Em đang nghĩ tới Bình à?
Either unasumbuliwa na brother yako ama unasumbuliwa na ile kesi yenye iko kichwa, yani ndani ya kichwa yako. Kaile tu kadai ni kwamba kumbe ni brother yangu sababu sina familia ingine.
Em rất
Safi. Hili ndilo zoezi nzuri lenye unaweza ukafanya maishani mwako. Ndilo kumbe sasa hivi uweje kupata kuconcentrate. Piga bullseye tukutambue. Wazi. Na ya kawaida na Nguyen ni nani? Cheki mambo. Kama mimi ni yule dem wagwan. Yani uguo ndire hau. Wazi majangili waliendelesha biashara mwezi mzima. Riu ni nginya ni kuhingura irabu guku riu ni kwarĩrĩria riu ũrauga atĩa pool party citigatĩra kagua wakwenda ule kauza na jina Cruise alafu kagua boti party guku ni shamra shamra ni kũria nĩkĩ wangeci ndũrĩrĩ cheki mpaka upande wa pili pale, kumbe tata kwa mesaji Paris ni asaje. Na hapa ndiko pali na penye kumbe tata walikoja kujirogea, sababu ni kwamba kumbe kulikuwa na mwanandaka agent akaja kuweka mtambo wa mawasiliano area zenyewe hizi, na kumbe kwa tata already kweli kwake pale kweli local alikuja kumuonyesha ni aje Cruise, chenye tunachofanya hii ni biashara moja mwenda, na hii biashara tunafanya ni the final touch. Kumaanisha ni kwamba kumbe hii biashara tunafanya nataka pale basi ulete 30%. Kumbe wenzetu nao walikuanga ridho tena pale kweli walikuwa wanasikia kila kitu kinachoendelea.
Is it worth it?
Is it worth it? Kumbe pa kweli ni aje kwake Rock.
Ndio pale kumbe sasa yule gaidi anampenda. Sababu ni kwamba huwaga anaigiza wale majangili wengine kwa box. Anakamuonyesha ni aje. Badala ya 10% we tupatie 30. Na ti 30. Kuakire kuinyĩrĩria kĩbiacara na inyuĩ ndawa icio cianyu no mwaka nacio cigakorwo ciĩ mofaya. Okay, kajangili alikubali. Aha. Walandi. Riata. Wagwang ni kwamba kumbe already walioja kujadiliana mpaka siku, na ukweli ni kwamba kumbe sasa wenzetu wakiwa watatu wako mbele ya makarau. Imagine. Na wakajua vizuri ni kwamba chenye imebaki ni kuja kujua location peke yake. Tukishajua location ndio hiyo. Kagua. Walimfuata Rock. Wasiwe na habari kumbe mavuno ya kifalme yalikuwa Gainadi area. Sorora. Turongnak ako hapa. Kama mindi anafanya ile story yote. Na akajua vizuri ni kwamba kumbe aliyekuwa mdosi kwa sasa hivi ameaminika sana eti Mr. Auctioneer, na ako na biashara moja noma sana. Kumbe yeye mwenyewe ndiye mdosi wa kikosi cha majangili. Kwa hivyo mamia akakata zaidi, yani akakata kauli lazima zaidi apeleleze. Hataki ati story hivi hivi. Cheki, alijifanya mmoja miongoni mwa waliokuwa wafanya kazi kule kwa ile kampuni yake huyu mzai Sorora. Yet anajifanya janitor. Kisha waona nini? Tuononglak na ndiye huyu. Leo hii already pale basi kumbe ni biashara bigi. Kanyina na yako ridho mbayare. Anataka kusikiza kila kitu kwani kila mtambo ako nao. Sorora. Wololo yo yae wasio na bariki walacho kinguoni mwao waishe. Wajinga kumbe sasa hivi waleja kucheza na chezi mtaani, lakini wakaja kucheza na familia mbaya.
Việc cảnh sát Minh thế nào rồi?
Ehe.
Từ lúc tôi rúi thật.
Wagwang ni kwamba kumbe una habari nini loka pa hivi alilopokwa na kaja kudaini kwamba kumbe Chris amedaini aje zile madawa za milioni 2.5, 2.5 million lazima ataweza kuchukua. Lakini kumbe una habari vipi? Kwake Tuorong akaja kumuuliza na yule kehe woke bado tumemweka chonjo kwa sababu yake yule nani Commander Ming akileta ngori de tuna mada kehe. Sawa. Vipi vipi? Kagua. Ming na ndiye huyu anakanyaga kubwa kubwa, komanda sio na habari already. Walala, wapelelezi wako wanafanya kazi usiku mchana. Yes, niaje karao na wanajua vizuri already kumbe sasa hivi kwake kairetu wetu. Eti ni kwamba jangili, yani jamani jangili. We! Wacha nikwambie hivi. Friday ndio itakuwa pale D-Day, na ukisikia ni D-Day ni siku na wakati already kumbe majangili watakapoja kupatana. Chenye iko mimi namtaka brother. Kama kumbe bado we mwenyewe ni karau, make sure ni kwamba umejitokeza area zenyewe zile. Walakini kama kumbe hutaja kujitokeza area zenyewe zile, brother akufe, bado wewe na kukujia. Mwathani. Elewa ni kwamba kumbe kairetu hana habari ya kwamba kumbe Ming vile vile anafanya kazi kivyake.
Em cẩn thận.
Lololo. Naona tekini aje kiki already hapa hivi manze, kumbe wako na yani ako na moti Tieng pale, kumbe ni aje bodyguard amemuongoza. Ewe tia walia no nguhure nginya ũrĩkua. Faster pale basi na wakachomoka. Kumbe bahati ya Maulana. Mũriũ amerahisishiwa kibarua venye hakuanga anafikiria. Ah, wĩra wa hũthĩrwo hau. Friday muthenya nginya thaa. Safi. Kule kwa docks na kuambia kwa macontainer brother. Saika kama kawa kumbe amewekwa area, amenunuliwa pale kumbe sasa makarad zote kumbe sasa ndiye aweje kuchora chora chenye anahitaji. Lakini kumbe hata kama ukiwa ni chizi wanga unafikiria manze kinaweza umana. Cheki leo hii kule kwa dogs kiliumana. Zile mamoti zilikamu zilikuja tena nyingi zaidi kuliko venye huanga zinakuja zile siku zingine. Dadi kagua wadada
Cruz. Good to see you again. Good to see you. How's your...
Yani biashara yeha. Kumbe sasa leo Cruz atasemekana kuna pesa kusema tosha. Na hapa kumbe sasa ni siku na wakati wa burungu wasukumiwe. Moja kati ya container manze zilifunguliwa na kuna container zingine kama sita. Ino ni imwe wambe uigue uzito umenye kana ni ugukinya bei. Niki Jesse Cruz ni ule mse iya asi kwanda saitani ngui ino murarutite ku Jesse hai.
It's good.
Yeah, imeiva, imeiva. Kwa hivyo tuko na deal. Unasema tuko na deal ama kitu gani? Wase. Mutifokere indo.
Kila kitu kiko wagwan, kila kitu kiko wolan. Gafra waswana bari already kumbe za 40 zishafika. Cheki already watatu washadunda inade Ming already kumbe sasa hivi na kairetu, yani kumbe sasa na mwenzetu pale basi Mr. Kien Romeo. Gafra, bahati mzuri ni kwamba kumbe vile vile komanda pale basi aliamua lazima kuje pale na mbogi lake. Gafra wathuka rimwe. Haha. Kabla majangili waelewe, walikuwa wanauliza kwani kumeendaje? Manze mbogi la makarau nani akawaita? Ona ufala. Saika kasikia hizo sinimalize na sister aliniambia kitu moja. Ndanaigua kindu gikugwambatwa na niĩ ngeingata. Nduati ndwakoma. Niĩ na niĩ rĩ, ndũreke ndĩhe shughuli. Tuelewe vizuri ni kwamba huyu mtoi ni pipi, hasikii yani hayuko poa wala. Lakini kumbe ni aje toi kuangalia mlango aliweza kuona kama baya baya. Ai, hapa sikai makosa. Saidi the other. Joji. Wewe mutioke thogora iguru. Riu ithuĩ kwanja ũũ wĩra tũraruta nĩ kwĩrutĩra. Ngoja. Ini job ya kujitolea. Cheki. Kagua brother. Ya no kanduta nguo uguo ndwendaga kumenya mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhana. Njoji nakwambia ni yule kichwa, yani kichwa ngumu. Side the other. Right. Unaenda kuambia pale basi kweli ni mwenzetu Mr. Kien Sorora. Sema kuangusha majangili. Walande Morio. Safi kanya, fanya kazi. Kairetu Wagwan. Yeman. Majangili leo manze kumbe mtaramba moto kama mtalamba lolo. Makosa. Iguthukire. Wacha wacha. Hea. He guku gwatuka atia? Ni saika pale sing. No ni hena utheri. Naelewa ni kwamba kumbe kihini yani ni chizi lakini anajua pale hatari. Yet wa rock. Kanyambe njire tuongumi yani tuonguraki ti kwega. Munene ndure. Nĩkĩ ti kwega gwakanire. Ai tuongura nkusikia vile. We kanyambe menye kiria njokanĩrĩirie. Rieta saika saika mdogo mdogo rede kumbe tatsapa ni mdogo yani ni aweje kupata kuchomoka chomoka. Na tuelewe vizuri ni kwamba ako miguu tupu na isitoshe ako naye kale ka aeroplane na ka aeroplane anakadhamini sana hata kuliko maisha yake. Woi wai akai hey! Kurus kuangalia mashina rimoragirwo rimori mori gũkũ ndirĩ makosa kumbe tata already kweli kamze na weje kujaribu kutafuta getaway warakini makosa makosa makarau manzo wamekuja pethina kishindo tena fujo moja wa gwangdadi. Acio njigua etagwo Nduati ndamuona ngehitha nyambate ũguo kahena ngoroba. Imagine saika nipata polo yani pole pole tukule juu juu wagwan. Yeah, ndege ũgwe. Yeah, he kĩndũ gĩtatigagwo ti igũrũ no harũrũke thĩ njoe ndege njoke nyambate. Makosa alichukua aeroplane hapo ndiko pali na penye toto alijiroga wazi aeroplane neke ake utajua hujui. Makosa aliingia pale kwa mtego wa majangili hapa nako kumbe makarau wasema kumeshwa, lakini sana already kumbe ana yuko area pale ni kuja kuzawazisha, yani kuzawazisha mambo wagwan Rieta. Kama mimi this time nataka ku make sure ni kwamba kumbe hakuna deal hata moja ya kigaidi na imeingianwa. Sorora ruga. Fasta pale kumbe sasa hivi already haja yake sana sana ni aweje kumtafuta brother yake. Anajua yuko na mashinari wawili na vile vile already pale akona backup ya kikosi cha yani cha makarau wenye kumbe sasa hivi wanaweza muokolea. Ukaidua ti nyoto. Muragia niri. Muthenya ti rucio. Aya, ugoci ni umuthi. Wa. Ate. Ngai. We makai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũhana mwanasiasa ũgarũrũkaga mũndũ ũtukũ. Ũka. We nĩkĩ ĩni ũguo wauga makosa ati walikuwa kama besti nikakupatia milioni 5 ũkĩneu niĩ ndĩrarĩ mũthigari hĩndĩ ciothe na huyu naye ni jakiri kila sawe ndũkangũthe rĩngĩ na no ngũthe mani ũru ni ndũikarĩre hau Kai ĩno akĩrĩ ndaimono. We roku kuona vile kaba kũra neno Heri ni hepe na hii. Lakini vipi? Komanda Ming aliona ni asaje? Waraka bebwa wewe. Santa. Fasta pale basi kumbe ni kuja ku make sure ni kwamba kumbe sasa hakuna pahali na penye Roku anaenda. Saidi the other. Kanyina. Kumucokanĩrĩria hamwe ta ng'ondu ikũrĩa cumbĩ ndua ti ndũgĩe hakiri. Eneo yu kawĩragwo naki wipi Fasta kona haja pale basi kumbe sasa hivi na brother yake. Naelewa ni kwamba bro bro na yeye hapa basi kumbe sasa Singa ameshikwa pale na kikosi cha majangili. Ati mukanyita brother yao. Ni atia. Ai, unaitangwa ujinga. Unaitangwa ufala. Ah, brother brother. Wazi sansana. Walala. Chenye alichokuwa yuwapigania kama mie kaja kumpata brother brother manze ako salama asalmini. Wow. Nĩguo ĩ. Arĩa ngũkũiga ndũkaume. Acio angĩ matigarĩte nao nĩo mekũmenya atĩrĩrĩ, mimi ni nani sasa kwa kazi yangu. Cheki. Kijana pale na penye aliwekwa tata. Kisha moja kwa moja lololo saidi the other, kumbe already nakwambia ng'ang'ana ni kung'ang'ane. Makosa bana manze, kumbe tata kila mtu anatoka pale kwa mlango yake. Wagwang ni kwamba kumbe wasiwe na habari already pale na penye wakaweka yani wakaweja kuiweka ile moti pale kwa parking kimeumana. Hii ngũthĩtwo-inĩ. Kila mtu pale basi kumbe anang'ang'ana, wasiwe na habari already moti yenyewe inawaka waka. Yes, yani kuangaliana wao wenyewe wanamenyana pale ni majangili. Ukadua ti wanyonete tuko wayagai gafra pale kabla washtukiane turatumwo kanairo nayo nayo ucio akiri ũrimũ wololo makarao manze, kumbe leo wako kazi mbayare. Cheki cheki, ni kuja ku make sure ni kwamba kumbe magaidi wote na wameshika shikwa, walakini already kibarua bado, ndugu mpenzi mtazamaji, kagua. Yeah. Oka murage kai ndiĩ ndabirwo ũguo. Makosa hapa ni manyumbani mwake Tuong Lak umse ametuzoea na hapa kumbe sasa hivi ndiko pahali na penye kumbe already mambo yote yalianzia. Kumbe saidi diana kagua wawa vita, watu wanatolewa nje mashinare wa kai turacokanĩrĩrio hamwe ta ng'ondu ikũrĩa cumbĩ. Wa ogopa Joji undule mse kustunya. Moragia nĩrĩ niĩ nani ndĩroragia wĩra nĩrĩ ha kachangiri kufika hivi ati ũrĩa nĩ mũtĩcia ĩ mena wa ingo twĩ hamwe gafra kiki aliduda inadi jangila kaona mũrĩ ahũthũ bado ate twĩrĩ ane ngũmahĩtũkĩra. Imagine Gacuĩrĩ anasema nitawapitia gafra ha wa ũkuona nĩ aingĩra tieni na njigua agĩtwo Romeo haha nĩ ngwenda ũteithio kimeumana we mũnene ora gafra walala kumbe George alidaini aje nyi wawili endeni umsenti abidi pale nimemshughulikia, walakini already kajangili naye kumbe this time alikuanga yuna plani za kugo missing. Gafra pale eti pande upande wa pili pale kwa safe house, lakini wagwang ni kwamba kumbe Kiki alikuanga na maneno tiga ũrimũ ũrora tondu wĩ mũndũrũme kana wĩ mwana ati nĩ ndetwo mwana. Ah, he kĩrathi itakinyaga. Wewe umetoka wapi mwanamke? Tangu siku na wakati ulikoja kuingia kule kwa auction rangu, hapo ndiko pali na penye mambo yalikoja kuharibikia.
Nếu như cô không chõ mũi vào chuyện làm ăn của tôi thì có lẽ mọi việc đã êm xuôi.
Những kẻ đại thì luôn.
Kama kumbe sasa ungejali shughuli zako na biashara zako, kila kitu kingekuwa sawa. Walakini already kumbe sasa huyu ndiye amekuwa pale jangili mwenye kumbe sasa amekuwa akifanya kazi ya ugaidi chini pale, basi kumbe sasa hivi ya auction. Auction inakuwaga ni side hustle. Job halisi ni uraguzi wa madawa za kulevya na uuzaji wa zana za kivita. Kajambazi anaja kumuonyesha already kumbe sasa hivyo ni aje mami. Wewe utajua haujui. Ushaisikianga mbogi la kikosi cha wana Golden Triangle? Ate
Để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Na nini kio ndiha?
Muthenya waku ni umuthi.
Tôi cũng có
Leo ni siku yako kauzi.
An ạ.
Wololo unacheki sudi mbili zenye amezitoa. Wenzetu maskini pale kumbe mjichunge sana zaidi yake.
Cô.
Wolala. Ndiramumulika umuthi ta kindu hari. Mami alikuwa amekuja amejitayarisha. Mwenye akwa amejitayarisha. Wayagai ni tieni mwathani mundu ararutwo nguo. Kuu ni ndiracoka kweli. Kama mami amejitayarisha hapa na bakora. Wa wa wa. Kajangiri si mchache. Tena pale anakuwaga ni mtu wa mikono mbili. Ndi wa moko merĩ tiga ũguo muga mũndũ wa mũkiha ũmwe. Nĩ mũkũmenya thĩ nĩ igĩrĩ. Chaki. Alright. Liwe liwaro. Saidi the other. Joji ng'ang'ana na kahwaiti. We nawe nitakwira onako ni kwa ngoma kuu nikuo tũgũthiĩ. Joji alijikosea maskini pale akaweka pigu naye akawekwa pigu. Sasa hapa Jangiri akachukua suodi. Yaani akachukua kifindo. Hapa nako ni masuodi zinaleta maneno makosa. We tieni uri wake elimu niĩ ndutaga ngaruta gatathira. Hoho ya ya. Brother brother. Hapa ni kunonzero. Cheki. Imagine na ni korabo. Jangili ni hatari. Tigaumuga mwanake wa mũkio mũndũ mũrire niĩ ndĩ mũru. Hapa nako makosa. Gũthũka. Eh? Tuonglak. Kĩndũ kĩũru. Oka tiga tũrũtũrũ. We nawe rĩ, ĩno bĩngũ ũnjĩkĩrire nĩwe gũtũnina. Makosa. Joji jitete. Wa wanagongana mauano dadi. Nake ũrarĩra tieni Romeo gafra nywes pale kisha wo makaiga tathira atirĩrĩ ũrimũ mami akaona hapana gũkũ nĩ tũgũkua ĩno nĩ ndaimono vipi. Bahati aliona pale uta na mshale yeah neguo nyambatia gafra yeah man more fire magaindo ngĩnjĩko niĩ ndiendaga kũnyitithanio na gĩtingĩ. Gafra alikata kitu kisha chomoa pale ule mkono uka ni bado ndĩrĩoka ngumu naguo ĩ ũka we gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Tiena amemshika pale na ameumia, lakini hey, mbona unajifanya fala? Ngoja chizi ni kichwa gumu huyu. Wow, kakono oka nyambe rĩu ngũite wĩtagwo ta ayo gacia, mbona ushinde hapa ukisumbua wanaume wa neke kĩrĩa kĩahutio rĩ no gatathira njiguaga kau gakoragwo na mahiga na kĩrĩa kĩngĩ gatigĩrĩ na thĩna. Ghafla kumbe ni aje makarauni kidhana wakati wanadunda inadi, lakini wakaja kupata ni asa je hapa na kueleza manzee wenzetu wamefanya kazi kama wale wasee chunguja sana sana uride kumbe ni aje Komanda Ming yuataka ku make sure ni kwamba kumbe kairitu wetu ako salama sarbini, lakini kumbe kike hapa manze pale yuamshughulikia boy wake pale na jina TN wo TN niki ndakwira ni gatathira tiga bunjo walala tutu tungi turingaringitwo muthuri murata wa coco niki enyewe pale basi kumbe Georgia ameumia, lakini naye amemuonyesha kajangiri yeye ni yule mzee niki ndakwira ni gatathira tiga bunjo ni atia iwe thibitari gutire thibitari uratwarwo makosa ambulance ikuje haraka haraka. Kajangiri hakuamini ni kwamba kumbe manze pale kweli amewekwa pigu mara na wakati wa kwanza sasa hivi Rieta. Lakini kawaida ya makomanda huaga wakosi makosa. Cheki anaona kike pale kumbe yu amshughulikia Morio na besti pale kumbe sasa hivi ndiye akapata kumuokolea. Tangu siku na wakati kumbe komanda alikoja kuleta kunyeta. Naelewa ni kwamba kumbe komanda naye kwa sasa hivi alicheza ligi yake, sababu ni kwamba kumbe alikuwa yuataka hii kesi na ipate kuisha. We ani anie manze tushampata tuong, yani tushampata tuong lak. No msendi alikuanga pale mmoja miongoni mwa wale majangili muo fire. Sasa kesi imeisha. Tulikuwa pamoja kwa huo muda na wakati wa wote. Teke nina kuligia kinyolekwa. Mimi ni meja lakini niko na akili kukuliko. Hii ni evidence. Nenda bado uongeze kwa evidence yako. Sasa hivi ndio wale majangili wafungwe miaka mingi kuliko venye wataishi hapa duniani. Na sitaki kukuongelesha. Ani!
Anh.
Ani! Wolala. Lakini karitu kumbe amejam pale. Wololo. Walakini already kumbe Morio manze pale amepatiwa nini? Uzito bado wa evidence, majangili wabeje kufugwa miaka mingi zaidi ya sana dadi.
Wagwan. Naelewa ni kwamba kumbe sasa hivi ni asaje, siku nazo ziloja kusonga already, kumbe waliokuwa wameumia moja kwa moja lazima pale basi kweli wangaloja kupata kupona. Na kule kwa station la Makarau mwenye alikamingi hapa vima nze nakwambia ni superintendent ndiye huyu Kanyingi. Jeshi mwanaruta wira mwega nginya ona niĩ ngathakara na ngakena. Muona njagĩte tigũcagi nĩ ũndũ wa wanacheki. Kila mmoja alikuwaga pale basi na kazi yake. Kagua vizuri already, kumbe mworio pale na jina TN aliweza kufanya kuwa kumbe mwana undercover. Naye pale basi kumbe komanda akafanya, yani aka make sure Commander Ming amefanya kazi yake ku make sure ni kwamba kumbe hata wamekosana na Kairetu ndio aweje kutafuta evidence. Kike naye ni kichwa ngumu, ametafuta evidence kivyake tena cha nguvu, na ndio imefanya kumbe ile evidence kuja kuwafunga wale wote magaidi. Nĩ ndakena nĩ mwanyongera mĩaka ĩngĩ 30 ndĩrarĩ na 20 na nyinyi awasema nze atangeni ufala Rieta.
Gặp anh.
Shwari kabisa sina mimi ndugu mpenzi mtazamaji, nakuja kuonyesha pale ni Tracers aka Trisata.
Nếu là anh, anh cũng sẽ
Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
Ừ, thật là khó chịu khi phải làm như vậy.
Anh đã làm đúng. Nhưng em chỉ giận anh bất cẩn nên đẩy Bình vào nguy hiểm. Lần này á, em sẽ nói Bình phải phạt anh mua thật nhiều quà cho nó.
Tòa nhà CA đang xảy ra vụ cướp. Anh và các anh em đang đến.
Em đến ngay.
Ta muốn hạnh phúc đến nơi này, mang dấu yêu thanh bình qua nơi đây. Ta sẽ đi đi khắp bốn phương trời, theo dấu mãi không rời, mang lại ánh sáng cho đời.
Ai lâu nay loay hoay mong đâu đôi bằng cơm may, mơ đâu mãi sau tung bay, nhưng mà ôi thật không may, trên xanh kia không giang tay cho kẻ có tội, cuộc đời không buông tha cho những kẻ sống cơ hội.
Tìm ánh sáng, tìm thanh thản, tìm bình yên mang đến phân phá khắp thế gian. Đường xa mấy rồi sẽ thấy một tia sáng sẽ dẫn lối ta. You know this is my life.
This is my life. This is my life. This is my life.
You know this is my life.
This is my life. This is my life. This is my life.
You know this is my life.
Tôi vẫn bước về phía trước và sẽ không ai ngăn bước chân tôi theo chân lý, theo con tim